Na mtazamaji wa Kidani Stars, taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP ya Tanzania Reginald Mengi amefariki dunia kulingana na kituo cha habari cha ITV. Reginald Mengi ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki ambaye amewekeza katika sekta ya viwanda na habari. Habari ambazo zimethibitishwa na kituo cha habari cha ITV asubuhi ya leo imeeleza kuwa Mengi amefariki dunia usiku wa leo licha ya kutotoa taarifa zaidi. Chini ya umiliki wake kupitia makampuni ya IPP, Mengi alianzisha kampuni ya vyombo vya habari ya IPP Media ambayo inamiliki vituo vya habari vya ITV, East Africa TV, Capital TV, Radio 1, East Africa Radio na Capital FM. Vilevile chini ya IPP Media, Mengi alikuwa akimiliki kampuni ya uchapishaji ya magazeti ya The Guardian Limited yenye kuchapisha magazeti ya Nipashe, Alasiri na The Guardian. Hivi karibuni Reginald Mengi alitangaza kufanya uwekezaji katika kiwanda cha kuunganisha magari pamoja na simu za mkononi. Kwa mujibu wa kituo cha television cha ITV, Reginald Mengi amefariki dunia Dubai, Falme za Kiarabu. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mtazamaji wa Kidani Stars, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.